Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo tazungumzia kuhusiana na babu zuhudi, mlango wa kupa nyongo dunia. Kuipa mgongo dunia maana yake si kwamba mtu awe fakiri, si kwamba usivae nguo nzuri, si kwamba usile vizuri, si kwamba usiwe na kipando, bali kuipa mgongo dunia maana yake ni kutoipatiliza kiasi kwamba hata kama unacho cha kukitumia, lakini kisikufanye wewe ukahadalika, ukadanganyika. Mtu mwingine kwa gari alilokuwa nalo basi linamdanganya kiasi kwamba hafanyi ibada kwa ajili ya kushughulika na gari lake. Mtu mwingine kwa sababu ya mifugo aliyokuwa nayo hafanyi ibada kwa sababu ya mifugo yake. Mtu mwingine kutokana na mali alizokuwa nazo basi hafanyi ibada kwa sababu ya mali hizo, kwa ajili ya maduka hayo, ashughulika na wateja tu. Basi hiyo sio zuhudi. Zuhudi maana yake ni kwamba unacho kitu cha kutumia, lakini cha kuweza kukufanya wewe ukadanganyika, lakini ukawa umeshikilia msimamo wako wa ibada na wala hukiweki kichwani kile ambacho kwamba ndio kishawishi. Kwa hiyo katika hadithi ya Hudhaifa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man athara dunya ala al-akhirah ibtalahu Allahu bithalathin, mwenye kuichagua dunia juu ya akhera, Mwenyezi Mungu anamjaribu kwa kumpa mambo matatu. Mwenye kuchagua dunia akaiacha akhera, Mungu anampa mtihani wa mambo matatu. Kwanza, jambo la kwanza, hamman la yufariqu qalba, anampa mawazo ambayo hayaondoki katika moyo wake. Saa zote kaweka shingo upande tu, afikiri dunia. La kwanza hilo. Ama la yufariqu qalbahu abadan, mawazo ambayo hayaondoki katika moyo wake milele. La pili, wa faqran la yastaghni abadan, na ufakiri ambao hatajiriki milele. Kila akikimbiza hili anaona mbele atapata mafanikio, anakwenda nalo mpaka mwisho, anafika mwisho limedunda, anaanza jengine. Kwa hiyo kila siku anawaza kwamba atapata mamilioni na mabilioni na material, lakini wapi? La pili. La tatu, wa hirsan la yashbau abada, atakuwa na pupa ambayo hatashiba milele. Atakuwa na pupa hiyo kila siku ya Mungu anapupa kwenye jambo fulani, labda nitapata hiki, lakini wapi, hawezi kukipata. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo matatu anayopewa mtu anayekimbiza dunia. Mtu anayechagua dunia akaiacha akhera, Mwenyezi Mungu humjaribu, humpa mtihani kwa mambo hayo matatu. Kwa macho haya tosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.